Mimi nasema ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kulipa. Ndiyo maana nimefika siku ya leo kuhakikisha kwamba ile deni niliahidi tunailipa siku ya leo. Vile vile mimi nilisema ya kwamba nataka nikuwe rafiki mkubwa wa jamii ya watu ya Isiolo, ya jamii ya Waturkana na jamii zote zile ambazo zinaishi hapa Isiolo. Ndiyo maana nikachukua fursa nikasema nitafika siku ya leo kuhakikisha kwamba tunalipa deni, tunaendelea kuwa marafiki na tunahakikisha kwamba tunashikana kama jamii, kama taifa, tukue kitu moja. Wakati nilikuwa kwa safari nikielekea hapa, mimi nilijulisha wakubwa yangu, nikaambia Rais wa Kenya, Rais wa taifa letu Mheshimiwa William Ruto, nikamwelezea mimi naelekea huko Isiolo kwa mpango ya kanisa. Akanielezea nikifika nisalimie watu ya Isiolo County, watu wa eneo hili sana. Unapokea salamu ya Mheshimiwa Rais? Hebu nione wale wanapokea salamu ya Mheshimiwa Rais jameni. Vile vile nilimwambia naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, nikamwelezea mimi nimefunga safari ya kwenda kulipa deni pale Isiolo North. Akanielezea nikifika nilete salamu mingi sana ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Munapokea salamu ya Profesa Kithure Kindiki? Iko watu wa fitina kama vile nilisema ile siku ingine nilikuwa hapa. Watu wa fitina, jana ama ni juzi nimeona wakijitetea ati ya kwamba bibi ya ndugu yake na vijana na watoto ya ndugu yake wameandika barua, wameandikia rais barua, wameandikia Attorney General barua ya kusema huyu mtu wa fitina, huyu mtu wa roho chafu, huyu mtu wa Munyoro, huyu aliiba mali yetu, aliiba mali ya baba yetu. Hiyo barua bibi ya mwenda zake akaandika na watoto yake. Nimeona anajitokesha ati akisema hiyo yote ni porojo. He is finding a lot of pain to explain the will of his brother ambaye aliibia mayatima na wajane mali ya baba yao. Huyo mtu ni roho chafu, sio roho chafu? Huyo mtu akwende nyumbani asikwende? Aende asiende? Jameni, akaita maredio kuwaelezea yale ambayo ati alifanya ilikuwa ya halali, na tunajua ya kwamba wakati tulikuwa pale bungeni, huyo mtu tukifukuza yeye, kulikuwa na evidence ya kutosha vile alifanya, akahangaisha watoto wa ndugu yake, wengine akaweka korokoroni. Ni mtu ambaye hapaswi kuwa na uongozi wowote katika taifa letu la Kenya. Munataka wale wahalifu washikwe na wawekwe korokoroni, ama munataka muwe na wao hapa? Si ni washikwe? Washikwe. Ndio, hiyo ndiyo maana rais wetu kupitia serikali yake akahakikisha kwamba atalinda mali ya watu ya Meru, watu ya Isiolo, watu ya Samburu na vile vile watu ya Laikipia. Na kona ile ingine vile vile, kama ni Turkana ama ni wapi, kuwe na hiyo maneno ya kuiba mifugo ama maringo, serikali ya Mheshimiwa Rais iko ngangari, iko na vifaa, Iko na wajeshi, iko na polisi ya kuhakikisha kwamba usalama wetu, usalama wa mifugo na usalama wa wananchi inawekwa sawa sawa. Tuko pamoja jameni? Sema jameni, watu ya Isiolo. MCA amesema nyinyi ni watu ya Mount Kenya North. Hiyo yote Mount Kenya North, ama ikuwe West ama ikuwe East, tushikane tukiwe kitu moja, tusije tukadanganywa na mtu ambaye ako na roho chafu, mtu ambaye anadunisha naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, mtu ambaye anamuita majina, mtu ambaye is not respecting the president and the deputy president. Wakati yeye alikuwa naibu wa rais, hakuna hata siku moja Profesa Kithure Kindiki aliinuka akamtukana akamuita majina. Na ndiyo tunasema jameni, wewe mtu ya roho chafu wewe, lazima you must respect the deputy president of the Republic of Kenya, na sio mwingine ni Profesa Kithure Kindiki. Tuko pamoja jameni? Huyo mtu aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Kwa hivyo nimefika hapa Isiolo kwa ruhusa ya viongozi wetu wa taifa ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kama serikali kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Kenya wanahudumiwa na serikali yao sawa sawa. Nimesikia mengi yale ambao viongozi wenu wamenena. Mambo ya usalama imekuwa kitu ambayo inakera wananchi wa Isiolo, wananchi wa Meru, wananchi wa Laikipia na vile vile wananchi wa Samburu. Na ndiyo maana serikali ya Kenya ikachukua hatua kuhakikisha kwamba wale magaidi wote, wale wakora, wale wahuni ambao wanahangaisha wananchi kwa kuiba mifugo yao hawataendelea na hiyo tabia tena. Ndiyo maana serikali ikaamrisha jeshi ifike hapa Isiolo, ifike Meru, ifike Samburu na vile vile ifike Isiolo, kuamini vile vile ifike Laikipia, ili hawa wakora ambao wanapaswa kuwa pale Kamiti ama Shimo la Tewa ama Manjera yale ingine wakiwa wamefungwa, wasikuwe wanakaa kwa hii milima wakihangaisha wananchi wa hapa Isiolo, wa Meru na wa kona ile ingine. Kwa hivyo ile hatua ambayo serikali imechukua ya kuleta wanajeshi, ya kuongezea kikosi ya GSU, kikosi pia ya RDU na kikosi ya ASTU, na kuweka mandege matatu ya jeshi na kuleta mandege ingine mbili ya polisi, ili operation ifanywe na ifanywe sawasawa, bila kudhulumu vijana, bila kudhulumu wazee, bila kuonea mtu yoyote. Lakini magaidi wote wawe hapa Isiolo ama wawe kona ile ingine yote ya Kenya, serikali yetu ya Mheshimiwa Rais wetu wa taifa William Ruto iko na vifaa sawasawa za kulinda usalama na vile vile kulinda mali ya Wakenya wote. Mifugo ya watu ya Isiolo, mifugo ya watu ya Meru, mifugo ya Wasamburu, mifugo ya Waturkana, hiyo ni mali ya Wakenya na inapaswa kulindwa sawasawa. Ndiyo maana serikali imechukua hatua sawasawa kambambe, na tunaambia hawa magaidi, nyinyi kama nyinyi ni wanaume, kama nyinyi ni hatari, kama nyinyi muko na vifaa mingi na kali na hatari kuliko za serikali, wacha tuone miezi 3 mutakuwa wapi. Mnanielewa jameni? Kwa hivyo hao magaidi hao, kama wewe unawajua, kama umekaa hapa ama uko kona ile ingine na unajua uko na ndugu, uko na mzee unajua na anahusika katika vita ama kuiba mifugo na kuhangaisha na kuua watu. Pale Meru kuna watu 4 ambao wameuawa.
Kama wewe unajua kuna mtu kama hiyo, toa habari mara moja, huyo mtu ashikwe, apelekwe korokoroni au anaishi hapo. He is not supposed to be roaming outside. He is supposed to be in jail because Kenyan government is a government that obeys the rule of law to ensure the lives and property of all Kenyans imelindwa sawasawa. Mnanielewa jameni, watu ya